Barabara kabisa, ni alasiri nyingine njema na teule tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Hujambo na karibu. Jina langu ni Ahmed Darwesh. Tunaanza taarifa zetu ambapo kamati ya bunge inayoshughulikia usalama hii leo ilikutana katika kaunti ya Mombasa kwa dhamira ya kutathmini miswada mbalimbali ya bungeni. Kamati hiyo sasa imedokeza kwamba inapanga kuzuru chuo kikuu cha Garissa kulipotokea mkasa wa mauaji ili kuandaa ripoti itakayowasilishwa bungeni. Mwenyekiti wa kamati hiyo Asman Kamama alikosoa serikali kwa kutozingatia mapendekezo ya kamati hiyo ya hapo awali kulipotokea mauaji ya kigaidi ya Westgate.
Songa hivi nyuma. If it's possible, we should be able to deploy a few officers in a few REC members to the most sensitive areas where there are soft spots. And I'm talking of Mombasa and the former Northeastern, that's Garissa, Wajir, and Mandera. So we will go and listen to the people, get homegrown solutions so that we can actually bring these issues under control.
Kwingineko, wataalamu mbalimbali wamekutana mapema hii leo na kuwataka wataalamu wanaendesha fani mbalimbali katika kaunti ya Garissa kutoondoka kutoka kaunti hiyo baada ya shambulizi la kigaidi lililotekelezwa katika chuo cha kikuu cha Garissa. Wataalamu hao walisema kwamba kwa kufanya hivyo kutawapa nguvu magaidi na kuwafikia dhamira walioikusudia.
The government, of course, as we push them to ensure they do provide security in those areas, we would like to ensure that all our professionals in those areas continue to offer services to the people of Kenya, Northeastern Province included.
The Al-Shabaab or the terrorists are within us, in the professional bodies, and we take this opportunity to tell Kenyans that we will do our best to expose when we know. Right now, I cannot say we know them, but we will use our code of conduct that we have prepared for every professional body to punish, to expose the terrorists.
Na tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba wazee wa kaya huko pwani ya Kenya sasa wameitaka serikali kuwapa haki miliki za kaya tofauti ambazo ni sehemu za ibada kwa jamii ya Wamijikenda. Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Mombasa, naibu mwenyekiti wa wazee hao Shaban Ndegwa alisema kwamba kaya zina umuhimu mkubwa hasa na vyeti hivyo vitasaidia katika kurahisisha umiliki wake. Ndegwa alisema kwamba kuna hofu ya kuangamia kwa kaya hizo baada ya matajiri fulani kutishia kuzinyakua kwa manufaa yao wenyewe. Kaya mbalimbali katika kusini na vilevile katika kaskazini mwa pwani zimeingiliwa sana na watu wanaotaka kujenga, kulima na hata kukata kuni katika sehemu hizi ambazo zimekuwa zikitumiwa tangu jadi kama sehemu za ibada na makazi ya watu wa kale.
Na makaya alafu na mashamba yetu. Kuna title deed Mheshimiwa Rais alitoa, tunashukuru, lakini sisi katika makaya hatujapata title deed zetu. Kaya ndio watu wana grab mabwenyenye, wanachukua zile makaya wakati wowote wao wanatupokonya zile kaya zetu. Saa hii kusema kweli hatuna raha dunia hii, kwani sisi si wana Kenya? Ikiwa sisi ni wana Kenya tunatambulikana, wakati wa kura tunapiga kura, tunahifadhi zile kaya zetu tuweze kupewa title deed, tumiliki zile kaya zetu, mabwenyenye wakae pembeni. Hapo ndio tutaenda vizuri. Sisi hatuna ubaya na yeyote.
Wasimamizi wa mahoteli ya kitalii katika eneo la pwani sasa wameamua kupunguza mishahara ya wafanyikazi wao hasa wakati huu mgumu katika sekta ya utalii humu nchini. Hali mbaya imejiri kufuatia shambulizi la kigaidi mjini Garissa na baada ya mataifa ya kigeni kuwasihi raia wake kutozuru taifa la Kenya kufuatia hofu ya mashambulizi zaidi kutokea. Afisa mkuu wa hoteli za Heritage Mohamed Hersi amesema kwamba hali hiyo imewalazimu kupunguza mishahara ya mameneja. Kulingana na Hersi, tatizo jingine linalosababisha idadi ya wageni kupungua ni kuondolewa kwa ndege za kuwaleta watalii kutoka mataifa nje hadi jijini Mombasa.
Sent guy staff on unpaid leave. Some are actually laying off people, others are retrenching.
Kwingineko ni kwamba wakala mmoja wa huduma za M-Pesa mapema hii leo alitapeliwa takriban shilingi 260,000 katika eneo la River mjini Nakuru. Wakala huyo alikuwa akielekea benki wakati aliposimamishiwa gari na mwanamke mmoja alitaka kumpa maelekezo ya chuo cha Kabarak kilipo. Kinaya kikubwa ni kwamba mwanamke alijikuta nje ya benki ya National huku fedha zake zikiwa zimetoweka. Kwa sasa mwanamke huyo ameandikisha taarifa na kituo cha polisi cha Central, huku polisi wakisema wanachunguza kisa hicho.
Mama akaniita akiwa ndani ya gari, akaniuliza kama naweza muelezea nini ya Kabarak, kama naweza muelezea direction ya kwenda Kabarak University. Nikamwambia ni mbali lakini si mbali sana. Akaniuliza kama naweza jua how many kilometers kutoka Nakuru town. Nikamwambia hiyo sijui. Akaniambia yeye anafanya na wanapeana bursaries. Akanipea kadi yake. Niliposhika kadi yake, I didn't know what happened. Nimejipata tu amenitupa kwa National Bank.
Ningependa kuomba gavana wetu Kinuthia Mbugua kama inawezekana, katika bajeti ya mwaka ujao aweke pesa kidogo, aweke CCTV katika strategic positions ili tuweze kujua na kuyafahamu mambo kama hii yanapoendelea, ili polisi tuwezeshe polisi wetu.
Familia moja kutoka mtaani Kibra hapa jijini Nairobi imewataka wahisani na wafadhili kujitokeza na kumsaidia mtoto wao wa miaka aliye na umri wa miaka 2 ambaye alizaliwa akiwa na ukosefu wa sehemu zake za siri.
Kwa mtazamo wa mbali ni mtoto wa kiume aliye sawa na wengine, lakini kijana huyu amezaliwa bila sehemu za siri na ameishi hivyo kwa miaka 2 sasa. Ni hali ngumu ambaye imemfanya kupata ugumu wa kwenda haja. Wazazi wake baada ya kugundua haya waliweza kumpeleka kijana huyu kwa nyanyake kwa dhana kuwa kuishi naye ni laana.
Mzazi yake wakaona, wamesema hii ni masiba, wamesema ni kama curse, walitoroka, hivyo ndio tuliambiwa. So huyu nyanya ndio alimleta mpaka Mandera, from Mandera ililetwa Nairobi.
Baada ya mtoto huyu kuishi na nyanyake kwa muda katika kaunti ya Mandera, alisafirishwa hadi mjini Nairobi, eneo la Kibra, kuishi na familia yake. Hapa alipelekwa katika hospitali mbalimbali na hata kufanyiwa upasuaji mara mbili bila mafanikio na kushauriwa na madaktari kumpeleka mtoto huyu nje ya nchi kwa matibabu zaidi.
Baada amefanyia hiyo operation ya kwanza, kulikuwa na kanyama hivi red hapa siku ya kwanza, nyama hivi ilikuwa imetoka hivi kubwa. Sasa yeye alirudisha ile nyama ndani, akashona, akatuambia baada ya 6 months tena atafanyia operation nyingine. Tukamleta hapa mpaka hiyo 6 months imefika, alikuwa nimeisha ni hapa.
Licha ya familia hii kugharamika kimatibabu baada ya upasuaji ya mara ya pili humo nchini, bado familia hii inahitaji kumsafirisha mwanao hadi nchini India kwa matibabu, lakini ukosefu wa hela umekuwa kikwazo kikuu kwao.
Tunaomba mtu yote akisikia hii story ashare na watu wengine ili tumsaidie huyu kijana.
Wanachoomba kwa sasa ni kwa mfadhili kujitokeza na kumsaidia mtoto huyu anayepitia mateso chungu nzima. Faisal Abdurrahman, KTN, Nairobi.
Kwingineko, chama cha mawakili humu nchini kimetaja hatua ya rais ya kuagiza makurutu kuripoti kwa mafunzo huko Kiganjo kwamba inaenda kinyume na sheria. Akizungumza na KTN, afisa mkuu mtendaji wa chama hicho Apollo Mboya ametaja hatua hiyo kama dhalilisho kwa mahakama, hasa ikizingatiwa kwamba mahakama ilifaa kutoa uamuzi wake mnamo tarehe 8 mwezi ujao. Shughuli ya kuwasajili makurutu ilihusishwa na ufisadi na tume ya huduma kwa polisi IPOA. Nicholas Wambua na taarifa zaidi.
Ni hali kama hii ya kuwasajili makurutu ambayo imezua mijadala mikuu humo nchini, huku rais akitajwa kukiuka katiba. Hii ni baada ya Rais Kenyatta kumwagiza inspekta wa polisi Joseph Boinnet kutupilia mbali agizo la mahakama na hivyo basi kutoa fursa kwa takriban makurutu 10,000 kujiunga na mafunzo katika chuo cha polisi cha Kiganjo na kile cha Embakasi.
Mahakama ilipinga shughuli nzima ya kuwasajili makurutu hao baada ya tume ya huduma kwa polisi IPOA kuwasilisha kesi ikihusisha mchujo wa makurutu hao na ufisadi.
I also further direct the Inspector General of Police to take urgent steps and ensure that the 10,000 recruits whose enrollment is pending promptly report for training at the Kenya Police College in Kiganjo. I take full responsibility for this directive.
Ni hatua iliyopingwa vikali na chama cha mawakili LSK, wakielekeza vidole vya lawama kwa Rais Kenyatta kwa kile walichotaja kama kwenda kinyume na katiba mpya, pamoja na kutaja hatua ya rais kama uongozi wa mabavu.
Without fear of contradiction, I can tell the Inspector General this. When it comes to violation of the law, everybody will be personally liable. The president, currently the constitution provides that when he's in office, he cannot be sued. Okay? However, the Inspector General of Police or the national members of the National Police Service Commission who acts contrary to the law can be held personally liable right now.
Uamuzi huu wa rais ulitolewa baada ya shambulizi la chuo kikuu cha Garissa mwezi mmoja kabla ya uamuzi wa mahakama uliotarajiwa kuhusiana na kuripoti kwa makurutu hao, kama hatua kuhakikisha kuwa idadi ya walinda usalama imeongezeka.
The president is on the forefront on fighting corruption. There is a sense of contradiction in the sense that the court found that in those 32 centers, there were corrupt practices. Then how come, again, would you want that the beneficiaries of corrupt practices get away with it?
Kituo cha vyama vya kisiasa nchini CMD aidha kimekosoa jinsi serikali inavyoshughulikia suala la usalama nchini, huku chama cha mawakili kikitaja kuwa wako tayari kuelekea mahakamani kupinga hatua hiyo.
Of over 100 centers, there should have been no problem. Those people should have reported in Kiganjo even before. However, in those 32, there should be a repeat. And that is the court judgment.
Rais amejipata katika njia panda na sheria, akisemekana kutoa uamuzi bila kuzingatia sheria pamoja na kudunisha uamuzi wa mahakama. Nicholas Sumbua, Mbiu ya KTN.
Na kwingineko ni kwamba Gor Mahia imerejea kileleni katika ligi kuu ya soka baada ya kuwalazwa na benki KCB kwa mabao 3-1 katika mchuano uliosakatwa hapo jana usiku katika uwanja wa Nyayo. Hassan Juma na taarifa hiyo.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu Gor Mahia wameweka bayana azimio la kuhifadhi taji hilo baada ya kufanywa na benki KCB kukiwa na cha mtema kuni jana usiku kwa kichapo cha mabao 3-1. Meddie Kagere alibezabeza na mkwaju huu kamwacha kipa wa KCB akidaka hewa. Alipachika lake la pili kwa ustadi mno baada ya kufanya walinzi wa KCB kana kwamba vunja viuno vyao kwa chengachenga za maudhi. KCB alipata la kufuta machozi kupitia kwa Victor Majid dakika 52. Innocent Wafula akawatia kitanza na benki yao kwa la tatu. Ni matokeo ambayo wengi wanahisi ni sawia na kupiga staftahi tu kabla ya chakula chenyewe. Mchuano kati yao na shemeji zao AFC Leopards siku ya Jumapili. Gor Mahia wako kileleni kwa wingi wa mabao japo wako na alama sawa na Western Stima. Wana mchuano mmoja kibindoni. Bandari wako katika nafasi ya tatu baada ya kupoteza mchuano wao dhidi ya Ulinzi Stars. Wanajeshi hao na Mathare United wanafunga udhia wa tano bora. Hassan Juma, KTN.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, bali natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh nikutakia alasiri njema. Kwa heri.